Maisha imebadilika tangu corona ingie. Nimeona kama maisha imebadilika. Kama mimi tangu hii zaidi ianze 2018 nilikuwa hapa, watu walikuwa wengi, lakini saa hizi labda nitakuja nipate mteja mmoja tu wa kununua chakula yangu, na hiyo ndio nilikuwa napata chakula ya kila siku. Sasa niona maisha ni ngumu, kwa sababu niko na watoto wanastahili wakule, alafu niwapatie kama tuseme hii nini ni basic needs hizo zote siwezi, hata nyumba huwezi kukaa bila hivyo. Saa hii nimeona hata wengine wameacha kazi. Ukiona tu mtu alikuwa na kibarua yake, sasa amerudi kwangu, wakuje kunitegemea kwa sababu hawana njia. Na mimi ndio sababu imeniweka, hata mimi ningekaa kwa nyumba, lakini sasa inanitia moyo, nasema hata nikikaa sasa watakula nini?
Nimeathirika kidogo kwa sababu zile masaa ambapo tulikuwa tunafunga kazi zimepungua, na tena ku access places kama town ama kwa soko imekuwa vigumu sana, lakini imebidi hivyo kwa sababu hiyo ndio ratiba ya serikali na hivyo ndio Wakenya wanapaswa kufuata kwa sababu serikali wanajaribu kupunguza hii janga ya corona.
Tangu watangaze hii mambo ya corona, hali ya maisha imekuwa mbaya kwa sababu kitu ya kwanza hata kwenda town ni stress. Eh? Hauko comfortable kwa sababu hujui kama utaenda utoe hiyo ugonjwa huku tena ukuje nayo. Kitu ya pili, curfew ikaingia, kama sisi sasa tumefungiwa hapa, mi siwezi enda Kirinyaga juu ya hii issue. Si unaona? Tuseme kwa kila mwananchi amefinywa kwa njia ingine ama ingine, na kila mtu anaumia kwa njia moja ama ingine.
Rent nalipa na sasa kazi sina. Sasa sijui hiyo rent tunalipa aje juu hata landlord mwenye tunaishi na yeye anatuuzia mpaka maji. Maji ni 10 bob na sisi ni mahustler. Afadhali gava ifanye kitu, hata aseme maji asituuzie na rent atupunguzie, lakini yeye hakuna kitu kama hiyo, hataki kujua hizo masanitizer hana, hizo maneno ya kusanitize mlango na nyumba, yeye hajui hizo kabisa.
Tangu hii mambo ianze ya corona, watu wameathirika kibiashara, njaa imekuwa mingi. Tungependa serikali ipate kuangalia vile sisi tunaweza kusaidika hapa mashinani, kwa sababu biashara haziendelei, watu wengi wamekaa manyumbani. Kwa hivyo vile wanaweza saidiwa, serikali iangalie. But we are happy for what the government has said. We are adhering to what they have said. We are keeping social distance. We are wearing gloves and masks. We are then staying secure in the house. So we think if the government can be able to look at people, it can be better if they support them food-wise or financially. I thank God because Corona is going to end.
Ever since the first case of coronavirus was reported in this country, different things have gone down the line, including curfew and cessation of movement. Residents in Kabete, life is not different for them. Life has just become something else. They are now behaving normally to end the abnormality. From Kabete, reporting for Uzalendo News, I'm Enoch Mkoma.